Yes, ni updates kupitia Ngasa Online TV. Mimi naitwa Rami Ramsey na leo niko na Juliet. Juliet leo bwana tuna taarifa moja kwa moja kutoka Arusha. Umeona bwana ambapo mkuu wa mkoa wa Arusha Bwana John Mongella ametoa miezi miwili kwa mganga mfawidhi wa kituo cha afya Karatu, Dr. Amani Amao kuhakikisha chumba cha kuhifadhia maiti kinafanya kazi tofauti na hivi sasa kugeuka store ya kuhifadhia vifaa chakavu. Mwana bwana chumba cha kuhifadhia maiti bwana kinahifadhiwa chakavu kweli?
Vifaa chakavu. Inakuwa haileti na picha nzuri, lakini nadhani kuna sababu ambayo imewafanya wafanye hivyo. Okay.
Okay, mkuu wa mkoa pia ameagiza store ya dawa iliyopo kituo hicho ihamishiwe hospitali ya wilaya ya Karatu kutokana na chumba hicho kuwa na giza huku uhifadhi wa dawa ukiwa haupo katika mpangilio. Umeona bwana Juliet, Lakini pia maagizo hayo yametolewa leo tarehe 29 Disemba wilayani Karatu wakati wa ziara yake ya ukaguzi wa huduma za afya sanjari na jengo la wodi ya kina mama na watoto ambalo limekaa muda mrefu bila kujengwa na kuleta nyufa katika kituo hicho.
Okay. So Rami, kupitia hii habari ya mkuu wa mkoa wa Arusha bwana, imenifanya nipitie sehemu mbalimbali ambapo nimekuja kupata, naweza nikavita vimbwanga tofauti tofauti vinavyotokea katika vyumba vya kuhifadhia maiti nchini na hata nje duniani kiujumla.
Okay. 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 Okay.
Nikianza na mwaka 2012, kuna mama mmoja wa kufahamika kwa jina la Felicity, raia wa Marekani. Yeye kazi yake ilikuwa ni kufanya kazi katika chumba cha kuhifadhia maiti. Alitoa kali, naita kali kwa sababu ni kitu ambacho kinashtua kidogo, baada ya kupata ujauzito kutokana na kujamiana na maiti ya mwanaume.
We, hebu ngoja kwanza. Inawezekana vipi? Yaani kujamiana, yani kwamba maiti ilikuwa hai au ni katika moja na mbili?
Okay, kutokana na mtandao wa Dead Serious News ambao ulisema kwamba tukio hilo lilitokea katika chumba cha kuhifadhia maiti na polisi walimshitaki huyo mwanamama wa kuitwa Felicity kwa kosa la kunajisi, ni kuinajisi na kuchezea maiti.
Okay.
Lakini kwa mujibu wa taarifa ya polisi still wanasema kipindi yule wakifanyiwa usafi, kipindi ile maiti ikifanyiwa usafi, kiungo cha kiume kilionyesha kukaa imara.
Oh.
Sijui unanielewa nikisema hivyo?
Nakuelewa vizuri.
Ehe, kilihamasika. Wakati huo mwili ukiwa unasafishwa. Kwa hiyo yule mama Felicity alikuwa peke yake katika hicho chumba na alipata mshangao kidogo, lakini baadaye yeye alianza kujamiana na ile maiti na alishangaa yeye mwenyewe baada ya kuona maiti ikitoa nini, mbegu za kiume.
I say, hiyo kweli ni kali.
Baada ya muda kadhaa akapata ujauzito, akaenda katika hospitali. Baada ya kupima, yule daktari akawataarifu polisi ndio akashtakiwa. Lakini sasa kituko kikubwa ni kwamba yule mama alipanga kudai urithi kwa familia ya huyo mtu, ile maiti ambayo alijamiana nayo.
I say.
Sasa unakaa unajiuliza, yes, wewe unaogopa kukaribia mochwari, lakini mtu anakuwa na confidence ya kufanya vile.
Inawezekana vipi?
Yes, ni mambo ya kiulimwengu ambayo yanakuwa yanatokea.
I say. Yeah. Uh-huh.
Lakini pia kuna story nyingine ya mama mwenye umri wa miaka 91 ambaye aligundulika kwamba amefariki baada ya daktari kufanya vipimo akathibitisha kwamba amefariki, na familia pia ikakubaliana kwamba akahifadhiwe katika chumba cha kuhifadhi maiti. Sasa baadaye watu wanaona kama mbona kama kuna mfuko unacheza cheza, wakaingia ndani wakamwangalia mama huyo kuitwa Jenina, kuangalia wakakuta kweli anapumua, wakamtoa.
Okay.
Sasa kituko kingine, yani hizi mambo zinaisha na vituko. Wakati amefika nyumbani akitokea mochwari, akamwambia bwana, niandalieni supu na mkate, mimi nasikia baridi, si mnajua nilikotokea.
Okay.
Yes.
Kweli ni vituko.
Yeah, ni vituko. Lakini sasa hii kidogo inasikitisha kidogo. Hii ambayo nakupa kupitia Ngasa TV. Kuna mmiliki wa zamani wa makafani moja katika jimbo la Colorado huko nchini Marekani alihukumiwa kifungo cha miaka 20 gerezani kwa kuwalaghai ndugu na jamaa wa marehemu na kuuza viungo vyao. Can you believe that?
I say.
Ni mmiliki wa mochwari. So Megan alikiri makosa yake ya ulaghai Julai 2022 wakati akiendesha hifadhi ya maiti inaitwa Sunset Mesa. Pia alikuwa ni mmiliki wa shirika la kutoa huduma za michango au mchango wa viungo vya mwili au miili ya binadamu katika jengo moja huko Colorado.
Okay.
Na inasemekana kwamba alizidanganya zaidi ya familia 200 ambazo zilikuwa zikipokea majivu yaliokuwa yamechomwa kutoka katika mapipa.
Okay.
Kumbe na mapipa hayo yalikuwa yanachanganya maiti tofauti tofauti, viungo vya maiti tofauti tofauti, ambacho ni kitu kibaya sana, kibaya kibaya mno.
I see.
Kwa hiyo ulivyoongelea story ya mkuu wa mkoa wa Arusha kuhusiana na swala la mochwari, nikaona ngoja tuwafungue watu zaidi kuhusiana na baadhi ya vimbwanga ambavyo vinakuwa vikitokea katika mochwari mbalimbali huko duniani. Ni machache tu kupitia Ngasa Online TV. Mimi naitwa Juliet the Fearless.
Yeah. Mimi naitwa Rami Ramsey. Kufahamu mambo mengine mengi ambayo yanaendelea ndani na nje ya Tanzania, kikubwa ni kwamba usiache kusubscribe Ngasa Online TV. Ingia YouTube, search Ngasa Online TV ili uwe wa kwanza kupata taarifa zingine zote ambazo waga zinatokea ambazo sisi waga tunakuletea. Lakini pia tuna akaunti zetu za Instagram tunatumia kama Ngasa TV Dodoma, lakini pia Bosi Ngasa Dodoma. Kama una taarifa zako zozote au kama una matukio ambayo umeyashuhudia mtaani, kuna namba zetu za simu pale unaweza ukapiga na sisi tutafika eneo husika mara moja. Lakini pia kama una events zako, una biashara zako, unataka matangazo, pia sisi tunafanya vitu vyote hivyo. Instagram mimi natumia kama Mshua Rami.
Tuko full package, natumia iki_eki.
Hadi wakati mwingine.